Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Ijue TBA. Kipindi hiki huletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kikielezea kazi mbalimbali zinazotekelezwa na taasisi hii ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Kupitia kipindi hiki, mtazamaji unapata fursa ya kuzifahamu kazi mbalimbali zinazotekelezwa na TBA hapa nchini. Karibu sasa tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi hiki cha leo. Kipindi cha leo kitaangazia hafla ya ufunguzi wa jengo la Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma iliyofanyika katika viwanja vya ikulu hiyo na kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, ikumbukwe kuwa ujenzi wa jengo la Ikulu ya Chamwino ni uamuzi wa serikali kuhamisha makao makuu mkoani Dodoma kutoka Dar es Salaam, ambapo uamuzi huo ulifikiwa katika mkutano mkuu wa 16 wa TANU uliofanyika mwaka 1973 na utekelezaji wake kufanywa kwa hatua mbalimbali katika awamu zote za uongozi. Mwaka 2016 mpango wa uendelezaji wa upanuzi wa Ikulu ya Chamwino ulianza kwa kuongeza eneo la Ikulu kutoka ekari 66 hadi ekari 8473. Mei 20 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliwasili katika viwanja vya Ikulu ya Chamwino na kupokelewa na Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango aliambatana na viongozi mbalimbali. Baada ya kuwasili, Dr. Samia alikagua gwaride maalumu lililoandaliwa, kupanda mti wa kumbukumbu ya ufunguzi wa Ikulu, kufungua jiwe la ufunguzi, kushuhudia upandishaji wa bendera kwenye jengo la Ikulu, kukata utepe,
Moja, mbili, tatu. Makofi na vigelegele.
kutembelea baadhi ya ofisi za jengo la Ikulu ya Chamwino na kuzungumza na wananchi.
Kwa furaha na heshima kubwa nikukaribisheni nyote hapa Ikulu ya Chamwino. Hii ni Ikulu ya Watanzania, hapa ni nyumbani kwenu. Ninakushukuruni sana kwa kupata wasaa na kuweza kujumuika nasi katika sherehe hizi. Mmeipa shughuli hii umuhimu mkubwa na haya si madogo kwetu, tunasema asanteni sana. Kwa jamii ya kimataifa, mabalozi na wawakilishi wote wa jumuiya za kikanda, tunashukuru kwa kujumuika nasi hapa leo. Ni matumaini yetu kuwa nanyi mtaungana nasi hapa Dodoma hivi karibuni. Niwahakikishie kuwa huduma zote zinazopatikana Dar es Salaam na Dodoma zipo na tuko tayari kukupokeeni. Karibuni sana.
Akizungumzia mchango wa awamu zilizopita kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya serikali, Dr. Samia akasema.
Ni kazi ya kila awamu iliyoingia kwenye madaraka kuwezesha au kuanza ujenzi wa vitu mbalimbali ili Dodoma ichukue sura ya kuwa makao makuu ya serikali. Lakini niseme tu kwamba awamu hizi zilianza mchakato na kuwezesha kuanza ujenzi wa makazi na ofisi za muda za Ikulu kama alivyosema Mheshimiwa Rais Kikwete, lakini taasisi nyingine za chama na serikali kama vile makao makuu ya CCM ndio taasisi za awali awali huko kujengwa, lakini pia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi za TAMISEMI, Chuo Kikuu cha Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete na baadhi ya taasisi za umma zilijengwa kabla awamu ya tano. Na kwa hatua hii nawapongeza sana viongozi wa awamu zote kwa jitihada hizi zilizochukuliwa. Ni katika kipindi cha awamu yetu ya tano chini ya uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambapo utekelezaji wa uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma ulipopewa msukumo zaidi. Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016 hayati Dr. John Pombe Magufuli aliukumbusha mkutano mkuu wa CCM uliofanyika hapa Dodoma Kuhusu uamuzi wa kuhamisha rasmi shughuli za serikali kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma.
Pia Dr. Samia akazipongeza taasisi zilizoshiriki katika ujenzi wa jengo la Ikulu ya Chamwino na kuelezea mpango wa serikali wa majengo mengine katika eneo hilo la Ikulu.
Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kukamilika kwa jengo hili ni matokeo ya kazi nzito na nzuri iliyofanywa kwa ushirikiano mkubwa kama ilivyosemwa hapa kati ya Ofisi ya Rais Ikulu, Wakala wa Majengo Tanzania TBA na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Lakini kama ilivyoelezwa hapa na mtendaji mkuu wa TBA, kulikuwa na wakandarasi wengine wadogo wadogo na wazabuni pia. Wote kwa pamoja tunawapa hongera nyingi sana kwa kukamilisha mradi huu na kwa kiwango cha juu kama ilivyosemwa. Sasa katika spirit au mwenendo wa kazi iendelee, eneo hili bado kuna kazi nyingi za kufanya, na hatua inayofuata kama alivyosema Katibu Mkuu Kiongozi ni ujenzi wa jengo la kisasa ambalo wasaidizi wangu wameliita Samia Complex, ambapo kutakuwa na ukumbi wa mikutano wa watu 2000 mpaka 3000, nyumba za viongozi hasa majirani zetu wa East Africa na SADC, lakini kutakuwa na Zanzibar Lounge, kutakuwa na East African Lounge, kutakuwa na njia uwanja wa golf, lakini pia kutakuwa na njia ya ndege, viwanja vya michezo mbalimbali, lakini pia sehemu za historia za viongozi wetu wa nchi yetu.
Awali akizungumza wakati wa kumkaribisha Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alisema.
Mheshimiwa Rais, jengo ambalo umelizindua asubuhi hii, Ikulu ya Chamwino, ni lulu ya nchi yetu ya Tanzania. Ni jengo ambalo lina hadhi ya nchi yenye hadhi ya kipato cha kati. Na mimi naona kwamba ni taa ya kuipeleka nchi yetu kuwa nchi yenye hadhi ya kipato cha juu ndani ya kipindi kifupi. Mheshimiwa Rais, natoa pongezi za dhati kabisa kwako kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi hizi, napenda niwaambie Watanzania wenzangu kwamba Ikulu hii ni kazi ya vichwa vya Watanzania, ni kazi ya mikono ya Watanzania, ni kazi ya kodi za Watanzania. Kwa hiyo hongereni sana Watanzania kwa kazi nzuri ya kupata Ikulu mpya ya Chamwino. Mheshimiwa Rais, ninapomalizia salamu zangu, niweke msisitizo tu yale aliyosema Katibu Mkuu Kiongozi kwa watumishi wa Ikulu. Nawaomba sana jengo lile liheshimiwe na jengo lile litunzwe vizuri na litumike kwa ajili ya kutoa maamuzi na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuamua hatima ya Tanzania tunavyokwenda mbele.
Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alisema.
Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, nachukua fursa hii kuwapongeza sana wote walioshiriki katika kufanikisha ujenzi wa mradi huu. Pongezi maalum nazitoa kwa Jeshi la Kujenga Taifa na Wakala wa Majengo Tanzania kwa kazi nzuri walioifanya na kuhakikisha mradi huu unamalizika kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu. Na waomba watoe ushirikiano kwa wenzao wa Zanzibar, Jeshi la Kujenga Uchumi na Wakala wa Ujenzi, ili kuwajengea uwezo na kuwapatia uzoefu wa kutekeleza miradi mikubwa na kimkakati kama huu. Napenda nimalizie kwa mara nyingine tena kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, natoa pongezi nyingi kwako Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kwa hatua hii tuliyoifikia ya kukamilika kwa ujenzi wa jengo la Ikulu hapa Dodoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Akizungumza kwa niaba ya marais wastaafu, Dr. Jakaya Kikwete alisema.
Kwa niaba ya wastaafu, hasa kwa niaba ya mzee wetu Mzee Mwinyi na wastaafu wengine waliopo hapa, tunashukuru kwa kualikwa kuja kushuhudia tukio hili la aina yake katika historia ya nchi yetu. Leo historia mpya imeandikwa, tena imeandikwa kwa wino wa dhahabu. Kama ulivyokushaeleza muda mfupi uliopita, hili ni jengo ambalo tumejenga wenyewe, wataalamu wetu walichora, wakasanifu, tumetoa pesa zetu wenyewe kujenga na leo limekamilika. Lakini tukio hili umuhimu wake katika historia ya nchi yetu ni kwamba linahitimisha dhamira ya Baba wa Taifa ya kuhamishia makao makuu kutoka Dar es Salaam kuyaleta katikati ya nchi hapa Dodoma.
Awali akisoma taarifa yake, mtendaji mkuu wa TBA Architect Daudi Kondoro alibainisha mambo mbalimbali juu ya ujenzi wa jengo hilo la Ikulu ya Chamwino.
Mheshimiwa Rais, ubunifu wa jengo hili ulizingatia mambo mbalimbali ikiwemo maelekezo ya mshitiri ya kujenga jengo lenye mfanano na Ikulu ya Dar es Salaam, hali halisi ya eneo la mradi, pamoja na sehemu ya jengo litakapojengwa, kwa maana eneo ambapo jengo lilipo sasa hivi, pamoja na kuzingatia mwonekano na mwelekeo wa jengo. Vitu hivi pamoja na vipimo vya udongo vilifanyika kabla ya zoezi la ujenzi kuanza.
Aidha, Architect Kondoro alizungumzia mambo ya msingi yaliyozingatiwa wakati wa ujenzi wa jengo la Ikulu ya Chamwino.
Kulikuwa na kuhakiki technical specification kwa maana ya msawazo wa bidhaa zote ambazo zimetumika katika ujenzi katika eneo hili. Pili, vifaa vilivyotumika vilifanyiwa vipimo vya ubora na kuthibitishwa kabla ya kutumika. Tatu, timu ya wataalamu ilisimamia ujenzi wakati wote na kutoa maelekezo pamoja na uidhinishaji wa kila hatua ya ujenzi. Nne, maelekezo yaliyotolewa kwa maana instruction kuhusu ubora wa kazi na mabadiliko ya specification yote yalizingatiwa na kuhakikisha kwamba mkandarasi anafanya kama ilivyokuwa inatakikana. Hali kadhalika vikao vya kazi kwa maana ya site meetings na technical meetings pamoja na vikao vya maamuzi vilifanyika mara kwa mara ili kujadili maendeleo ya mradi, changamoto mbalimbali zilizokuwa zinajitokeza na kutafuta suluhu.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo walitoa maoni yao juu ya ushiriki wa TBA katika ujenzi wa jengo hilo la Ikulu ya Chamwino.
Mradi huu umetekelezwa na Watanzania kwa 100%. Ujenzi wa jengo hili umefanywa na JKT, TBA alikuwa ndiye mshauri elekezi na ofisi ya Rais nayo ilisimamia kwa karibu sana. Ujenzi wa barabara umesimamiwa na TANROADS. Kwa kiasi kikubwa vifaa vya ujenzi vimezalishwa hapa nchini, samani katika jengo hili nazo zimetengenezwa nchini.
Kwanza niwapongeze TBA kwa kazi nzuri. Ni lazima tufikie pahala tukubali kubadili mindset kwamba watu wetu wanaweza. Kumekuwa na mentality mbovu sana kwamba vitu vizuri lazima vifanywe na wageni, kitu ambacho sio uhalisia. TBA wameonyesha uwezo wa hali ya juu katika kukamilisha. Nimetembelea mahala mbalimbali, nimetembezwa, nimeona kazi iliyotukuka ya vijana wa Kitanzania, Suma JKT, TBA na wengineo wote ambao wamehusika. Kwa kweli ni kazi ya kiwango cha hali ya juu sana. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kukamilisha miradi ambayo awamu ya tano iliahidiwa, yeye anakwenda kuikamilisha na mingineyo mapya anayafanya. Hiyo ndio kazi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wakala wa Majengo ni taasisi ya wazawa na unafahamu toka kipindiko cha nyuma kabla ya uhuru na baadaye, baada ya muda mfupi baada ya uhuru, vitu vingi tulikuwa tunafanyiwa kutumia wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo hata majengo makubwa yenye ubunifu mkubwa wa namna hii, usanifu mkubwa kama huu, tungetegemea kwamba wataalamu wa nje ndio wangeweza kufanya. Kwa hiyo TBA wamesimamia, lakini pia unaona wajenzi wakubwa walikuwa ni Suma JKT. Kwa hiyo pia ni watu wetu wa ndani. Kwa hiyo TBA wenyewe wamekuwa kama ni consultants au wenzetu kama na ni Suma wamekuwa kama wajenzi wakubwa. Kwa hiyo hawa wote ni lizao la vijana wetu wenyewe, na kipato manake kimezunguka hapa hapa. Kwa sababu kama tungeleta wataalamu kutoka nje, fedha nyingi zingekwenda huko nje, lakini kipato kimeenda kuzunguka hapa hapa, lakini inadhihirisha kwamba sasa tuna utaalamu mkubwa katika nchi yetu.
Wakazi wa mkoa wa Dodoma wameeleza furaha yao baada ya kukamilika kwa Ikulu ya Chamwino.
Ninajisikia fahari kuona Ikulu inajengwa mahali hapa Dodoma, na ninaamini kwamba Watanzania wengine wameweza kufurahia kuona Ikulu imeweza kujengwa hapa Dodoma, na ninampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kusimamia jambo hili mpaka Ikulu imeweza kukamilika.
Karibuni viongozi na wananchi wote. Karibu mgeni rasmi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi wananchi wa Dodoma tunampongeza Rais Mama Samia kwa kusimamia ujenzi wa Ikulu ya Dodoma.
Karibuni hapa kijiji cha Chamwino Ikulu.
Nashukuru TBA kwa kubuni na kusimamia ujenzi wa ikulu yetu hapa Dodoma, kwa sababu mwanzo tulifikiri ni propaganda, kumbe ni kweli.
Mtazamaji, Wakala wa Majengo Tanzania TBA umehusika katika hatua zote za ujenzi wa jengo la Ikulu ya Chamwino, kuanzia kufanya uthamini wa eneo, kuandaa mpango kabambe yaani master plan wa eneo lote la ekari 8473, ubunifu wa jengo pamoja na kusimamia ujenzi wake kama mshauri elekezi. Ikumbukwe kuwa ujenzi unaofanywa na TBA unazingatia mahitaji yote ya mshitiri pamoja na kuzingatia viwango vya ubora. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki cha leo ambacho kimeangazia hafla ya ufunguzi wa jengo la Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma iliyofanyika katika viwanja vya ikulu hiyo na kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyoletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine.